Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tuliweza kukusogezea mezani siku ya jana na siku ya leo ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ikiwa kikosi hiko kiliweza kuelekea katika mkoa wa Shinyanga kwa ajili ya kuweka kambi na kujiandaa na mchezo utakaochezwa katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya mahasimu wao Simba Sports Club, mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni siku ya jana kupitia kwa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Mohamed Nasreddine El Nabi aliweza kuwafukuza wachezaji wawili kambini. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji ambaye amekuwa na nafasi na wakati mzuri wa kupata namba katika kikosi cha Yanga. Hapa tukienda kumuongelea Sadio Ntibazonkiza pamoja na mchezaji Dickson Ambundo. Kwa upande wa Dickson Ambundo ni mara yake ya kwanza hii kusimamishwa kutokana na utovu wa nidhamu, lakini kwa upande wa Sadio Ntibazonkiza ikumbukwe wakati kocha Mohamed Nasreddine Nabi anatua katika kikosi cha Yanga Sports Club akichukua nafasi ya Cedric Kaze, kulikuwa na taarifa zikisema kwamba kocha huyu pamoja na mchezaji Sadio Ntibazonkiza walikuwa na sitofahamu baina yao wawili, ikapelekea mpaka mchezaji, kuna kipindi Sadio Ntibazonkiza alipewa nafasi ya kucheza na akascore goli. Mara baada ya kumaliza kushinda hilo goli akaomba afanyiwe mabadiliko kwamba yeye hastahili kukaa benchi, na ndipo Sadio akaweza kupewa adhabu na kocha huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi. Lakini uongozi wa Yanga ukaingilia kati na kulisolve tatizo hilo, na tukaona mchezaji Sadio akipata nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha Yanga Sports Club, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu alikuwa akiwa na uhakika wa kupata nafasi iwapo tu atakuwa fiti, basi kocha Mohamed Nasreddine Nabi alikuwa akimchagua kama miongoni mwa wachezaji ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuletea siku ya leo mara baada ya kocha anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi kumfukuza Sadio Ntibazonkiza pamoja na Dickson Ambundo. Kupitia Sadio Ntibazonkiza ameweza kuzijibu hizi tuhuma, kwa sababu ukiangalia yeye ni mchezaji mkubwa, mchezaji ambaye ana profile kubwa. Ukiangalia miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu Tanzania bara, basi hutoacha kumwacha Sadio Ntibazonkiza, ndiye mchezaji ambaye aliwahi kubahatika kucheza ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu ameweza kutujuza mengi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea baina yake na kocha pamoja na uongozi kwa kumsimamisha kwa swala la kutoroka kambini, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Yanga kinajiandaa, kipo mawindoni kwa ajili ya kucheza na klabu ya soka ya Simba. Sasa iwaje mchezaji kama Sadio na Dickson Ambundo watoroke? Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sadio Ntibazonkiza ameweza kutuandikia ujumbe unaosema hivi: uongo utembea kwa kasi na ukweli uchelewa kufika, akimaanisha kwamba kwa sasa kinachoongelewa ni uongo, lakini ukweli unachelewa kufika, kwa maana kwamba atakuja kuongea ukweli kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinaenea baina yake na klabu ya Yanga kwamba alitoroka. Sadio anaendelea kusema hivi: kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea insha Allah, akimaanisha kwamba yeye kwa sasa anachafuliwa jina lake. Kwa hiyo mechi kwa sababu ina umuhimu mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa sasa hataongea, lakini mechi ikishamalizika kati ya Simba na Yanga Sports Club ataongea. Bado Sadio anaendelea kusema hivi: mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Naipenda sana Yanga, akaandika daima mbele nyuma mwiko, Yanga tamu. Ni maneno mazito kuhusiana na mchezaji Sadio Ntibazonkiza kusimamishwa na uongozi wa Yanga Sports Club. Taarifa nyingine zilikuwa zikidai kwamba huenda Sadio alikuwa akivujisha siri kwa baadhi ya viongozi wa Simba, kwa sababu inavyosemekana mchezaji huyu mkataba wake unaelekea ukingoni, na Simba Sports Club walijaribu kufanya naye mazungumzo mchezaji huyu waweze kumpata, lakini kwa upande mwingine ndivyo Sadio amesema kwamba yeye anaipenda Yanga na anasema kwamba daima mbele nyuma mwiko, Yanga tamu, akimaanisha kwamba kinachoongelewa kwa sasa na kusimamishwa kwake vyote ni vya uongo na aweze kukubali kuchafuliwa jina lake. Kwa hiyo baada ya mechi ya Yanga na Simba, kwa sababu ni mechi muhimu sana kwa Yanga, ataongea kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kwa yeye kusimamishwa na uongozi wa Yanga Sports Club. Bwana, nenda eneo la comment ka comment, nini mtazamo wako kuhusiana na Sadio kusimamishwa katika kikosi cha Yanga? Nini maoni yako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.